Daktari, hayo masikio yako tunahitaji masikio yasiharibiwe na headphones, yasiharibiwe na headsets, yasiharibiwe na earpods. Sawa? Tunahitaji masikio yako yaweze kufanya auscultation iliyokuwa clear. Kuna usemi mmoja nafikiri ilikuwa medical school. Unajua the way medical school sometimes hamna kitu hakipo kwenye curriculum, hakijaandikwa kwenye kitabu chochote, ila professor anaweza akakitamka au akakisema, sawa, kikawa ni kitu ambacho ni very effective. Professor Maribel siku moja alituambia "Los sentidos de un médico debe ser como los sentidos de una mujer." The senses of a doctor have to be like the senses of a woman. Unajua evolution imetengeneza wanawake wamekuwa very sensitive to everything. Mfano kama sensitive to hearing, audition. Ile their hearing is very fine. Inawasaidia kwenye evolution kwa sababu mtoto akilia hata kama yuko mbali, mama anaweza akamfuata. Kama baba anaweza kana amelala hapo hivi, anaota mtoto analia hata asisikii. So generally speaking, madaktari needs to protect your senses. You need that una vista aguda, eh? A very sharp eyesight. You need that olfactory. Unajua the way kuna smells ambazo unaweza kuna harufu ambazo ukizisikia kwa mgonjwa unagundua mgonjwa ana shida gani. Au kuna wodi ambazo ukiingia tu zile wodi zina characteristics za smell ambayo ni very specific kwenye wodi au kwenye watu wa aina fulani. Mfano mgonjwa akija na DKA, obviously hii kila mtu anaikumbuka medical school, kwenye emergency case. Emergency case ya mtu amekuja ni mtu ana kisukari amepresent na DKA. Anakuja na ile smell, harufu nzuri ya kama mtu ya ile acetone, kama matunda matunda, so the fruity smell. Wagonjwa ambao wana magonjwa sugu kama ya ini, they are very characteristic smell. Wagonjwa wenye magonjwa sugu ya figo, chronic kidney disease, anakuja na ile harufu ya ammonia kabisa kwa sababu ya uremia. So you can actually smell this person. Mwanamke akiwa na bacterial vaginosis anakuja na smell ya rotten fish, kama vile nini, samaki ambao wameoza. So you can tell kwamba kwa sababu ya zile anaerobes na nini. So kuna kuwa na hizo characteristics. Kuna smell zingine nyingi tu ambazo zipo. Mfano kama gangrene, mtu akiwa na gangrene ananuka kama vile mayai yalooza. Kwa hiyo kuna vile characteristics which is zile features ambazo nataka sense of smell iwe sharp sana uweze kugundua. Kwa hiyo a fine eye, kwa sababu mgonjwa akiingia tu inspection imeanza, unaanza kumwangalia, you start seeing all these features. You unatakiwa collect all this information. Sometimes ana yuko mbali. Sasa unamwona anatembea yule, and from that uka identify kitu ambacho labda hauku identify wakati unazungumza naye akiwa karibu. So again, your sense of hearing kwenye auscultation, zile kusikiliza mapafu na zile sauti mle ndani. Kama umeweka headphones, ukizitoa zile headphones unaona kama auscultate mtu, unasikiliza mapafu hivi, mtu ana crepitations uzisikii. Mtu anawezekana mle ndani ana mama mle ndani. Murmurs are very hard to hear. Zile grade 2 3 very hard to hear. Wewe sasa kama umeshaanza kuweka na headphones na nini na nini, ngumu sana kukaa kweli kwa, alafu kuna feni inazunguka huko ndani, sio generator linalia huko nje, watu wanagombana huko, ngumu kusikia. Kwa hiyo hebu to protect hayo masikio yako kwa sababu tunayahitaji. Your eyes, vaa miwani kutoka nje, jua kali. Sometimes upanda boda boda pale, vaa miwani. Protect hiyo macho kwa sababu bolt zile na pikipiki na upepo na mchanga sometimes unaingia machoni na jua ni kali, protect that. Hizi senses zote zote ni muhimu. Kwa hiyo kwa wakati ule imetamkwa tu medical school, unajua bana, los sentidos de un médico debe ser como de los de una mujer. You're like yeah, well, mbona kuna madaktari ambao ni wanawake? Hata madaktari wakina wanawake. Ilikuwa that thing applied to both of them, kwa sababu sometimes pia inawezekana kweli ni mwanamke, lakini anavotumia sasa hizo headphones ameingiza zile, especially zile za kuingiza, kwa sababu zina low surface area ni ndogo, so they have more damage kuliko kwenye surface area kubwa. So zile headsets na vile earpods vinaumiza zaidi. Kwa hata kwa kina wanawake, the same advice goes to all doctors. Tulinde masikio na tulinde hivyo viungo ambavyo vinahitajika kwa ajili ya physical examination. Kumbukeni kuanzia inspection, auscultation, palpation, ndio maana pia sense of touch, you have to have a fine touch, usiharibu mikono. Tunaendaga gym, mtu ananyanyua vyuma haja nini au kazi ngumu daktari, lakini labda pia ni mkulima. Vaa basi hata protective gear ulinde hiyo mikono, sawa? Utulindie. Au pia unajenga, wewe ni mjenzi pia, kupiga nyundo hizo na nini, unajisababishia carpal tunnel syndrome, mwisho wa siku huwezi hata kufeel vitu vizuri. So your sense of touch and your sense of feeling kwenye mikono yako, that's important.